Bwana Yesu asifiwe. Nikataka niwashuhudie jambo moja. Usiende mbali, sogea hapa. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Pastor Nyundo, lakini naitwa Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Ni mtumishi wa Mungu ambaye nimetumwa na Mungu. Sikia nikwambie, nimekuwa mtumishi wa Mungu miaka mingi sana. Nimekuwa mtumishi wa Mungu miaka mingi, sijaanzia kazi hapa, nimeanzia kazi huko Njombe. Lakini sikia kitu kimoja kilichokuwa cha ajabu. Kuna kazi ya Mungu nilikuwa nimezianzisha Njombe pale. Umri huu unaoniona, nimezaa watoto wachungaji watatu. Simaanishi mimi ni watatu. Nimezaa watoto watatu wachungaji. Lakini issue iliyotokea ilikuwa hivi. Mungu aliponipa karama ya kuzaa wachungaji, na leo ni wachungaji wana kola zao. Haikuwa rahisi, mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie, Mungu akanipa kanisa kubwa sana pale Njombe. Nikaanza, Mungu akaanza kuleta wagonjwa wa kila aina wanapona. Kuna mama mmoja alikuwa na shida, tumbo lilikuwa limechanika la uzazi, nitashuhudia baadaye. Kuna watu walikuwa na shida wasio na watoto, leo wana watoto. Kuna watu walikuwa na shida mbalimbali, lakini leo mambo yamebadilika. Sikia nikwambie kitu. Kwa nini nataka nikushuhudie? Unaweza ukajiuliza, huyu mtumishi alikuwa Njombe, leo mbona leo yuko Mbeya, kuna nini? Kuja kwangu Mbeya nilikuja kwa sauti ya Mungu. Nilipokuwa na kanisa lile kubwa lina watu pale, halikuwa dogo. Mungu akanitokea akaniambia, mwanangu nenda Mbeya. Nikasema, Mungu wewe sio Mungu. Wewe unaniambiaje? Yaani mambo yamelost hivi, mambo washirika ni wengi hivi. Wewe unaniambia niende Mbeya? Mbeya kufanya nini? Mbeya kufanya nini? Akaniambia nimesema nenda Mbeya. Nikasema, Mungu naendaje Mbeya kama wewe sio Mungu, sio muonezi? Wewe Mungu kama sio muonezi, wewe watu hawa. Nilianza na mtu mmoja, leo kuna watu wengi hapa. Kanisa kubwa. Unaniambia niondoke Mungu, niende wapi? Mungu akasema nimesema nenda Mbeya. Bwana wewe. Nikaanza kugoma, nikaleta mgomo baridi, si unajua misimamo ya si wanaume, nikagoma. Hey, wewe sikwambie mtu, unaweza ukagoma kwa mtu yoyote, lakini hauwezi kugoma kwa mzee wa siku. Nilipoendelea kugoma, Mungu akaniambia nitatandika familia yako, nitachakaza. Nikasema Mungu tena unaingia kwenye familia tena ambayo naipenda, unaingia kwa mke wangu ambaye nampenda, unaingia kwa watoto wangu ambaye nawapenda tena. Mungu, inawezekanaje hichi kitu? Mungu akasema nimesema kama baba nenda Mbeya. Nikasema Mungu, inawezekanaje hiki kitu kama wewe Mungu sio mwenezi? Kumbe Mungu aliniandalia watu wengi namna hii. Kumbe Mungu aliniandalia wewe. Kumbe Mungu aliniandalia wewe. Kumbe Mungu aliniandalia wewe. Kumbe Mungu aliniandalia wewe. Piga kelele nyingi kwa Bwana. Piga kelele nyingi kwa Bwana. Weka kalulu, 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 kalulu. Sikia nikwambie kitu. Nilipoendelea kugoma, nikagoma mara kugoma, Mungu akaniambia nitakuonyesha show. Nitakuonyesha show. Ni yeye ukubali kwa hiari yako. Nikawa mchana, ilikuwa mida ya saa 7, nakumbuka vizuri. Ilikuwa mchana saa 7. Ilikuwa mchana. Unaweza kusimama na huku mwanangu, wewe ni cameraman. Ilikuwa ni saa 7. Uwe huyu. Ilikuwa ni mchana saa 7. Nikaanza kusikia kama kausingizi fulani. Nikaanza kusikia kama kausingizi fulani. Najizuia mwanaume, usingizi unakuja. Nikasikia sauti inasema, Mungu nataka, mimi Mungu nataka niseme na wewe. Mimi Mungu nataka nizungumze na wewe. Nikamwambia mke wangu nipishe huko chumbani. Nasikia Mungu anasema nataka kuzungumza na mimi. Nikasema Mungu zungumza na mimi. Hebu nijilaze hapa kidogo. Sio nililala, sio ndoto. Maono ya waziwazi. Maono ya waziwazi. Nikawa ninaona kama TV iko ukutani. Nikawa naliona pande la jitu. Pande la jitu. Unaenda tuseme kutoka kwenye gari yangu na hapa. Limepanda juu urefu wa nguzo, alafu na nguzo ikatwe iongezwe tena juu. Limetuna liko hivi. Alafu nilipoliona ile jitu limeenda juu, nikawaona watu wa mama na wa baba na wa kaka na wa dada wanaishia kwenye magoti kwa chini. Nikaona wanaishia kwenye magoti kwa chini. Nikasema Mungu nini hiki? Mungu akaniambia hawa ni watu wa Mbeya.
Wameishia kwenye magoti wako kwa chini, alafu wamefungwa kamba, wamefungwa na minyororo, wamefungwa minyororo kwenye mikono na kwenye miguu. Nikasema, Mungu unazungumza kitu gani na mimi? Akaniambia hawa ni watu wa Mbeya. Ni kweli wanaenda kanisani, wanaenda kanisani hivyo hivyo, wanarudi hivyo hivyo, wanaingia hivyo na vifungo, wanarudi na vifungo. Hata wewe umetoka kanisani bado una vifungo, bado una mateso, bado unalia, bado una maumivu, bado una uchungu, bado una mateso hapo ulipo, lakini umetoka kanisani. Tena unasali kwenye makanisa makubwa, tena unasali kwenye dini kubwa, lakini hapo ulipo unaumilia la moyoni tu. Yesu amenileta leo kwa ajili yako. Sikiliza nikwambie, lile jitu nilipoliona liko kubwa, kilitokea kitu gani? Sikia, sihubiri, natoa ushuhuda, baada ya hapo nitahubiri. Lile jitu nikaona mbele yake pana meza, alafu wale watu wanaishia chini ya magoti, wamefungwa kama minyororo mikono na miguu. Nikasema, Mungu unanituma Mbeya. Mimi Mbeya sijawahi kuishi kwa ajili ya habari ya huduma. Nimezoea Njombe na wapi naendaga kama Mbeya nakujaga na ubiri naondoka. Sasa inakuwaje hiki tunaenda Dar es Salaam na ubiri narudi? Imekuwaje unaniambia nikaishi Mbeya? Nikaanza kuleta mgomo, Mungu akaniambia nimesema nenda. Nikaona lile jitu sasa refu limeshika upanga. I say, nilipata hasira. Nilipata hasira. Yaani Mbeya hii nimekuja, nimeletwa na Bwana. Nimeletwa na Bwana, sijaja kwa akili zangu. Wewe mwenye shida kwa jina la Yesu. Haya ya. Mwenye kigelegele yuko wapi hapa apone? Mwenye kigelegele yuko wapi afunguliwe? Nikaliona lile jitu mbele pana meza, linachukua yule mtu mmoja mmoja aliyefungwa, linamweka pale mbele, linakata na panga. Shingo. Shingo inaangukia kule. Damu zinaruka. Anachukua mwingine, anaweka juu ya meza, anakata pa. Nikasema Mungu wangu, Mungu wangu. Sasa nikashangaa wakati naliona lile jitu, mimi mwenyewe naishia chini, yani karibia na magoti kwa chini, naye naishia kwenye magoti kwa chini. Nikasema Mungu wangu. Nikashangaa ghafla mkononi mwangu imetokea kamba, na ile kamba, wale wataalamu wa magari wanaelewa, kuna kitu kinaitwa ndoana. Ile ndoana ile ya kuvutia magari, unaweza ukaweka hata hapa, inavuta gari. Nikashangaa nimekamata, ninaanza kurusha namna hii, ninarusha namna hii, jamaa naliangalizia kwa hivi, naliangalizia kwa hivi juu, ameweka mwingine zani anataka kukata. Nikasema hapana. Na leo Mbeya ninasema mateso yako yatosha. Nikawa narusha ile kombeo, nikasema moja mbili, na nikarusha. Niliporusha ikaenda kwa ile jitu, ikazunguka kwenye lile panga, nikavuta. Nilipovuta nikashangaa ile panga liko mikononi. Nikaenda moja kwa moja kifua mbele mpaka kwa lile jitu. Nikaenda, sikuligusa lenyewe, nikakata zile kamba za yule aliyekuwa amefunga, nikakata mikononi, nikakata miguuni. Ninashituka niko Njombe. Nashituka nimeloa jasho. Nashituka nimeloa jasho. Nataka nikwambie nimetumwa na Bwana kwa ajili yako. Wewe amini tu, amini tu, amini tu. Nimetumwa na Bwana kwa ajili yako. Wewe unaonewa, mateso yamekoma leo. Wewe uliyewekwa gundu, gundu leo inaenda kukomeshwa. Wewe ambaye unaenda kanisani unalia, unarudi unalia, nataka nikwambie yupo kiboko ya kiboko ambaye ni jina la Yesu. Yeye akisema ndio, amesema ndio. Vigelegele viko wapi kwa mtu anayepokea? Sikiliza nikwambie kitu kimoja kabla tujaenda kusifu. Umeniwekea nyimbo ya kuabudu. Kabla hatujaenda kusifu, kabla hatujaenda kuabudu, wewe haijalishi ni dini gani, wewe piga sifa tu, wewe imba tu, kwa sababu uponyaji wako sikute kwenye sifa. Haleluya! Nataka nikwambie tunapokuwa